Majibu. Tuliona kwamba maombi yenye majibu ni lazima ukubali kuwa na maombi kwa kuliishi neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu, lakini kuishi mapenzi ya Mungu. Jana tuliona kwamba maombi yenye majibu ni maombi ambayo unatakiwa pia uwe na imani, maombi ya imani, maombi ya imani. Watu wengi sana wenye imani iliyo hai, imani kubwa, wamepokea majibu kutoka katika maombi yao. Na leo tunaendelea kwenye jambo lingine la tatu katika maombi yenye majibu: kuomba kwa bidii bila kukata tamaa. Kuomba kwa bidii bila kukata tamaa. Watu wengi ambao wamefanikiwa kuomba kwa bidii, kuomba bila kukata tamaa, wamefikia mahali pa kupokea majibu ya maombi yao. Kwa hiyo tunaalikwa na sisi kuweza kuomba kwa bidii bila kukata tamaa. Haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani, haijalishi umeomba kwa muda gani, usiangalie umeomba kwa siku ngapi au kwa muda gani, bali omba bila kukata tamaa. Mwisho wake utapokea majibu ya maombi yako, maana Mungu wetu hawai wala hachelewi. Mungu wetu ana muda wake wa kujibu. Kitabu cha Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo mlango ule wa 26 mstari wa 41. Injili ya Mathayo 26:41. Neno la Mungu linasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Anawahimiza wanafunzi wake, Yesu anawahimiza wanafunzi wake kukesha na kuomba. Anaposema kesheni, maana yake sio maombi ya kuomba tu dakika moja, sio maombi ya kuomba sekunde moja, sio maombi ya kuomba siku moja. Kukesha ni kudumu katika kuomba, ni kushikilia maombi, ni kuomba kila siku, ni kuomba bila kuchoka, ni kuomba bila kukata tamaa. Katikati ya maombi ya kukesha, anawaambia msije mkaingia majaribuni. Maana yake majaribu ambayo yangewapata yataondoka. Kwa hiyo kama unaomba na kusubiri majibu ya Mungu, omba bila kukata tamaa, omba kwa bidii, kesha, ng'ang'ania maombi, utakutana na uso wa Mungu. Kisoma pia neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko mlango ule wa 14 mstari ule wa 38. Marko 14:38, anarudia maneno hayo hayo akiwaambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani msisitizo wa kukesha katika kuomba, kukesha katika kuomba, kudumu katika maombi muda wote, kung'ang'ania maombi. Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Maanake hakuna muda wa kutulia katika kuomba. Unapotamani kupata majibu ya yale mahitaji yako ulionayo, unaomba bila kukoma, bila kukata tamaa, bila kurudi nyuma, bila kujiuliza maswali, kwa nini sijapata, mbona nimechelewa? Hapana, anasema ombeni bila kukoma. Haleluya! Ukifanikiwa kuomba muda wote, kuomba bila kukoma, hakika utakutana na Mungu. Sasa watu wengi wanatamani nikiomba sahihi nipate. Hapana, Mungu ana namna anavyojibu kila mtu kwa namna yake, ana taratibu zake. Kuna wakati aliponya kwa kugusa, kuna wakati aliponya kwa kuagiza akafanya jambo fulani, kuna wakati aliponya kwa kusema, lakini kuna wakati alitazama imani, kuna wakati alisema mkaombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anajibu kutokana na anavyotaka yeye, si kama tunavyotaka sisi. Anamwangalia mtu, anajua huyu mtu nikimjibu hivi atapotea, ngoja nimuongoze atamie kwanza maombi yake ili aweze kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo unapoambiwa omba bila kukoma, ukiweza kweli kushikilia kuomba, unakutana na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka Mtakatifu Ule mlango wa 22 mstari wa 46. Luka Mtakatifu 22:46. Neno la Mungu linasema, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Yesu anawaambia tena wanafunzi wake, mbona mmelala usingizi? Mbona mmeacha kuomba? Mbona mnaacha shetani awajaribu? Unapofika mahali pa kuomba, shetani naye anakutafuta, anajaribu kuzuia maombi yako, anajaribu kukusogelea. Unapokaa bila kuomba, unaacha kuomba, unalala usingizi, unanyamaza, unaacha kukesha, shetani anapata njia. Ili shetani asipate njia, sikiliza Yesu anawaambiaje? Anawaambia, mbona mmelala usingizi? Mbona mmeacha kuomba? Mbona mmenyamaza? Anasema ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Shetani analeta majaribu, shetani analeta majaribu, na ili shetani asiweze kuingiza kwenye majaribu, omba bila kukoma, omba kwa bidii, omba bila kulala usingizi, ng'ang'ania katika kuomba, utakutana na majibu. Hata kama shetani atakutafuta, hata kama atahangaika na wewe, kama umedumu katika maombi, shetani hatakuweza. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 12 mstari ule wa 6 hadi ule wa 12. Matendo ya Mitume 12:6 hadi 12. Neno la Mungu linasema hivi: Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakamlinda gerezani. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akapiga upesi, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akaondoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Haleluya.
Amen.
Tunaona yaliyotokea kwa Petro. Petro alikuwa gerezani, lakini malaika wa Mungu anamtokea Petro, anamwambia, nenda chukua nguo zako, vaa na viatu vyako, nifuate. Petro anafanya vile vile, anamfuata, anapita lango la kwanza, lango la pili, anaacha maaskari wote, anaenda hata kwenye mlango wa chuma unafunguka, Petro anapita. Halafu anapotoka nje, malaika anamwacha, anatambua ya kwamba kweli nimetoka gerezani. Lakini kilichokuwa kinamfanya yote yatendeke ni maombi yaliyokuwa yameshikiliwa na watu wakati wote wakiwa wanaomba. Anasema alipofika nyumbani kwa mamaye, alikuta watu wengi wamekusanyika wanaomba. Maanake hawa watu walikuwa wameshikilia wingu. Hawa watu walikuwa wakiomba usiku na mchana. Hawa watu ndio ambao wamefanya Mungu aagize malaika wake kumtoa Petro gerezani. Kwa hiyo maombi yanakutoa kwenye magereza ulionayo. Oh, magereza ambayo adui ameyatengeneza kwa ajili yako yataondoka.
Kwa njia ya maombi, omba kwa bidii, omba bila kukoma, omba bila kukata tamaa, hakika utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo maombi yamedumu, hakuna lisilowezekana. Ukikaa kwenye maombi, Mungu anaagiza malaika wake waje wakuhudumie. Hawa watu walikaa kwenye maombi, waling'ang'ania maombi kwa ajili ya Petro, walilia, waliomba, walikesha. Kwa hiyo Mungu akasikia maombi yao. Mungu aliposikia maombi yao, akamtoa Petro kule gerezani. Kuna watu ambao wanalia kwa ajili ya familia zao. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia walichofanya watu hawa walipokuwa wanaomba kwa ajili ya Petro. Ni kukaa na kushikilia maombi, ni kukaa na kukesha na kung'ang'ania. Mungu atatenda muujiza siku moja usiijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Luka Mtakatifu ule mlango wa 21 mstari wa 36. Luka Mtakatifu 21:36. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni ule wa 21 mstari ule wa 36. Anasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, kila wakati mkiomba, si muombe tu kwa wakati mmoja, kila wakati kesheni mkiomba. Anasema tunapokesha tukiomba kila wakati, ni nini atakayotokea? Tutaokoka katika yale yatakayotokea. Kwa hiyo yakitokea mambo mabaya, Mungu atakuokoa na kuepusha na ubaya. Yakipangwa mambo mabaya na adui, Mungu anakuepusha. Kwa nini? Anasema kesheni na kudumu katika kuomba, hayo mabaya yatakayotokea utaokoka katika hayo. Tunapokaa katika kukesha na kuomba, adui anakuwa amefungiwa milango ya kuingia kwako. Adui anakuwa hana connection kati yako na wewe, kwa sababu Mungu na uso wa Mungu unakuwa na wewe. Uso wa Mungu unakuwa karibu na wewe. Maombi yako yanakuwa ukuta kwa adui kukufikia. Kwa hiyo ndio maana tunaagizwa tudumu katika kuomba. Anasema maana utaokoka na yale yatakayotokea, yale yaliyokusudiwa na adui, yale mabaya ambayo yangetokea, utaokoka, utaokolewa, utaondolewa, utaepushiwa. Kwa nini? Kwa sababu yako maombi yanayokuondoa katika mitego ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu ule mlango wa 5, Yohana Mtakatifu ule mlango wa 5 mstari wa 5 hadi ule wa 8. Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Bila shaka mtu huyu alikaa pale kwa miaka hiyo, miaka 38, akiwa anasubiri uponyaji wa Yesu. Kwa vyovyote vile alikuwa akimwomba Mungu, naomba na mimi unisaidie niweze kuingia birikani, niweze kuingia birikani maji yanapotibuka. Walikuwa wakiingia birikani kupata uponyaji, lakini yeye kila akitaka kuingia mtu mwingine anamwahi. Kwa nini? Kwa kuwa yeye alikuwa amezidiwa na hakuna mtu aliyekuwa yuko pale wa kumsaidia kuingia birikani. Lakini pia kwa miaka 38, huwezi kuniambia kwa mgonjwa anayetamani kupona Biblia haituonyeshi kwamba kwenye nafsi yake alikuwa anafanya nini, lakini kwa vyovyote vile kwa miaka ile alikuwa ameshikilia maombi. Tunaona ni kwa jinsi gani bidii aliyokuwa nayo ya kutamani kupona imemfanya Yesu amponye pasipo kuingia birikani. Watu wengi hatuna subira katika majibu tunayohitaji kutoka kwa Mungu. Unapohitaji majibu kutoka kwa Mungu na unapoomba Mungu akufanyie jambo fulani, ni lazima ukubali kuwa na subira. Huyo hapa alisubiri kwa miaka 38. Sisi tunaomba alafu tunasubiri kwa muda gani bila kukata tamaa, bila kunung'unika, bila kuona Mungu ametuacha, bila kuona hatujajibiwa? Tunasubiri kwa muda gani? Miaka 38 mtu anasubiri muujiza wa Mungu umtokee, lakini bado ana imani ya kuwa pale na kuamini kwamba iko siku Mungu atamponya. Omba kwa bidii bila kukata tamaa, utapokea majibu ya maswali yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro na Yohana waliomba kwa bidii, waliomba kwa bidii, na walipokuwa kwenye zamu yao waling'ang'ana kuomba kwa bidii, na Mungu pia alikutana nao. Ukisoma kitabu cha Injili ya Mathayo, Matendo ya Mitume mlango ule wa 3, Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Kutokana na walivyoona umuhimu wa maombi, waliweka ratiba ya muda wa kuomba. Wewe na mimi, ratiba yetu ya muda wa kukaa kwa Mungu ni upi? Waliweka ratiba kila saa 9 ni lazima tuende hekaluni kuomba. Kila saa 9 lazima tuende hekaluni kuomba. Waling'ang'ana na maombi, walishikilia maombi, waliomba bila kukoma ili wakutane na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa walipanga ratiba kabisa, walikwea kila saa 9 kwenda hekaluni kuomba. Maneno mengine hawakuambiwa na mtu ukaombe, hiyo ni ratiba yao walijipangia. Hapakuwepo na mtu wakati huo, ila ni ratiba yao walijipangia ili wawe wanakutana na Mungu uso kwa uso kwa muda waliojipangia, na walifanya hivyo kila saa 9. Ratiba yako ya maombi ili ukutane na Mungu umeipanga namna gani? Wapendwa katika Bwana, siku zote tunapohitaji majibu kutoka kwa Mungu, Mungu yuko tayari kukutana na sisi katika mahitaji yetu. Ni sisi tukubali kwamba Mungu anahitaji tumtafute kwa bidii na tuweze kumtafuta katika hali ya kuto kukata tamaa. Tumalizie na kitabu cha Yakobo, maana muda wetu umeenda. Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Kitabu cha Yakobo ule mlango wa 5 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Yakobo mlango ule wa 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Yaani wewe ni mwenye haki. Yako mambo ambayo Mungu ameahidi kwamba anayenitumikia nitampa. Sasa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, una haki ya kupokea majibu yako kutoka kwa Mungu. Ila Biblia inaniambia kwamba mtu huyu mwenye haki yafaa kuomba kwa bidii, kwa jitihada, kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kurudi nyuma, bila kuacha. Yafaa kuomba kwa bidii. Maombi ya mtu mwenye haki yafaa kuomba kwa bidii. Wapendwa watu wa Mungu, tukazane katika kuomba.
Tuombe kwa bidii, tunyenyekee katika mkono wa Mungu, tutakutana na majibu ya maombi yetu siku ambayo Mungu ameipanga pasipo sisi kujua. Amen.
Amen.
Tusimame tukaombe.